Wakati dunia ikipambana dhidi ya virusi vya CORONA, leo nimeona nikuletee listi ya baadhi ya watu maarufu duniani ambao wameguswa na virusi hivi, yaani walipimwa wakakutwa na CORONA. Lakini kabla sijakupa hilo, nikuambie tu, imethibitisha kuwa taifa la Marekani ndilo lenye maambukizi mengi zaidi ya CORONA kuliko nchi nyingine yeyote duniani, kwa kuwa na visa zaidi ya 85,500. Huku kwetu Afrika, ukisikiliza vyombo vya habari, ripoti kubwa utaiona ni kuhusiana na CORONA, lakini pia utasikia labda Kenya mtu wa kwanza kupata CORONA amefariki, na utaona idadi ya vifo kidogo sio kubwa kama mataifa mengine kama Italia au kule China. Nikupe listi ya watu maarufu ambao walikumbwa na virusi vya CORONA. Wapo wanasiasa, wana michezo, waigizaji maarufu duniani ni miongoni mwa watu walioambukizwa na virusi vya CORONA. Stori kubwa ilikuwa ni kumuhusu mwana wa mfalme Prince Charles kupata virusi vya CORONA na hivyo kutengwa. Lakini hapa kwetu Bongo ukiuliza, mtoto wa kiongozi wa chama cha upinzani Freeman Mbowe alipata CORONA. Kuna Mwana FA, kuna Sallam SK na watu wengine maarufu. Lakini Uingereza wanatuambia Waziri Mkuu Boris Johnson amekutwa na virusi vya CORONA baada ya kufanyiwa vipimo, imesema ofisi yake. Yeye aliandika kwenye ukurasa wake wa Twitter kwa lugha ya Kimombo, mimi nakuletea kwa lugha ya Kibongo. Nimekuwa na dalili ndogo za coronavirus ambazo ni viwango vya juu vya joto la mwili na kikohozi ambacho hakikomi. Aliandika hivyo Boris Johnson, waziri mkuu wa Uingereza. Waziri mkuu huyo wa Uingereza amesema kuwa ataendelea kuliongoza taifa hilo kutoka nyumbani baada ya kupatikana na COVID-19. Kuna mtu mwingine, huyu ni mwigizaji wa filamu wa Marekani Tom Hanks na mkewe Rita Wilson. Mwigizaji nyota wa tuzo za Oscar Tom amebainika kuwa na yeye na mkewe Rita Wilson wana virusi vya CORONA. Bwana Hanks na mkewe Wilson ambao wote wana miaka 63 walienda kupata ushauri wa kidaktari baada ya kuona kuwa wana dalili za mafua huko Queensland, na baadaye mwigizaji huyo kuandika katika kurasa yake ya Instagram kuwa ana virusi vya CORONA. Mwigizaji huyo na mkewe walitengwa wakiwa katika hali nzuri katika hospitali nchini humo, taarifa ziliripoti hivyo. Hanks, kama umesahau, aliigiza filamu kuhusu Elvis Presley. Hanks aliandika kwenye kurasa yake ya Instagram, tulikuwa tunajihisi uchovu, tulikuwa na mafua na mwili uliokuwa hauna nguvu, tulikuwa tunahisi homa. Aliandika hivyo. Kama jambo sahihi dunia inapaswa kufanya, inapaswa kufanya sasa. Tulipimwa na tukakutwa na virusi vya CORONA. Aliandika hivyo Hanks. Mtu mwingine ni huko Iran, Eshaq. Huyu ni makamu wa rais wa kwanza wa Iran. Huko Iran, makamu wa kwanza wa rais Eshaq alikutwa ameathirika na virusi vya CORONA pia. Bwana Eshaq ni kiongozi wa juu wa kisiasa ambaye amepata virusi hivyo ambavyo vimeua watu wengi duniani. Makamu wa rais huyo mwenye umri wa miaka 63 ni miongoni mwa maafisa 24 ambao wanatunga sheria nchini humo na ambaye ameambukizwa na CORONA. Mbunge wa zamani Eshaq ni kiongozi wa ngazi ya juu katika jumla ya makamu wa rais 12 wa serikali ya Rais Hassan Rouhani. Haijulikani ni kwa kiasi gani kiongozi wa nchi hiyo kama hajakutana na watu wenye maambukizi kama makamu wake. Mtu mwingine ni Nadine Dorries. Huyu ni waziri wa afya wa Uingereza. Uingereza bana, hili janga limewakuta, maana mwana wa mfalme, waziri mkuu, na sasa nakuletea kuhusu Nadine Dorries ambaye yeye kidogo ni mtu wa awali kupata. Katika hali ya kustaajabu pia, waziri wa afya na mbunge wa chama cha Conservative nchini Uingereza, Nadine Dorries, amesema amekutwa na maambukizi hayo pia.
Bi Doris ni mbunge wa kwanza kugundulika na maambukizi na alichukua tahadhari zote baada ya kubaini kuwa ameathirika na amejiweka karantini nyumbani kwake. Mtu mwingine ni Daniel Lugan. Huyu ni beki wa kati, wachezaji wa Arsenal pia kumbuka walijiweka karantini kwa kipindi hicho. Licha ya baadhi kusikitishwa, klabu ya Juventus ilitangaza kwamba beki wake wa kati wa Italia Daniel Lugan amekutwa na virusi vya CORONA. Klabu hiyo ya Serie A imesema kwamba imechukua hatua zote za kumtenga mchezaji huyo zinazohitajika kisheria, ikiwemo kuwashirikisha wale ambao waligusana naye. Klabu hiyo imeongezea kwamba Lugan mwenye umri wa miaka 25 kufikia sasa hakuonesha dalili za ugonjwa huo. Lakini tukibaki katika klabu hiyo, sidhani kama kuna mpenda soka asiyemjua Dybala. Sasa Dybala amekuwa ni mchezaji wa tatu wa Juventus kukutwa na maambukizi ya virusi vya CORONA baada ya Lugan na Matuidi nao kuripotiwa kukumbwa na virusi hivyo ambavyo kikweli vinaitikisa dunia. Nottingham Forest na mmiliki wa klabu ya Olympiacos amepatikana na virusi vya CORONA. Marinakis mwenye umri wa miaka 52 alikuwa katika mji wa Ground kuhudhuria mechi ya klabu yake dhidi ya Millwall siku ya Ijumaa. Kipindi hicho Bwana Marinakis alipewa matibabu baada ya kupatikana na dalili za kwanza za ugonjwa huo aliporejea nyumbani kutokea Ugiriki. Klabu hiyo inatafuta ushauri kutoka kwa wataalamu wa matibabu na asasi husika za michezo kuhakikisha hatua madhubuti zinachukuliwa kukabiliana na maambukizi ya virusi vya CORONA. Hii ni idadi ndogo sana ya watu ambao wamekumbwa na virusi vya CORONA. Huu ni ugonjwa wa kila mtu. Kila mmoja anahitaji kuchukua hatua na tahadhari za kujikinga. Nawa mikono yako na sabuni kwa maji yanayotiririka safi. Nawa kwa muda usiozidi hata dakika moja hivi. Kaa nawa, jioshe kwa kisha basi virusi vinatoka. Lakini ukiwa unatoka kwenye mishemishe zako, ukiwa basi hauna maji ya kunawa, basi usijiguse kwenye macho au kula kucha au kujigusa puani. Hakikisha ukisha nawa, jiweke mwili safi kidogo, unakuwa umeweza kujikinga na virusi vya CORONA. Tujipende, mpende mwenzio, tusigusane, tusisogeleane sehemu zenye mikusanyiko ya watu wengi ili kujikinga na virusi vya CORONA. Wenyewe wanakuambia CORONA inaua, CORONA ipo. Take care, be safe. Mimi ni Pasco Mwakioma.